KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Stori ya marehemu hana stori mbaya, stori zake ni nzuri, na hata napozungumza hapa, hata wanaomfahamu wanajua kabisa kwamba mzee alikuwa amenyooka. Ni mzee ambaye kama alivyotoka kuzungumza ndugu yangu hapa Ben kwamba ni mtu ambaye hana mpinzani, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea makabila mengi, lakini aliamua kuongea ile kabila ya kinani Kijaluo, ndio akaona kama ndio imsafirisha, lakini alikuwa na uwezo mkubwa sana. Lakini pia ni mtu wa watu. Mzee Onyango unapokaa naye popote pale, lazima utafurahi naye, yaani lazima utafurahi, hakuna utachoweza kukosa. Isipokuwa tu nimepoteana naye muda mrefu. Mimi mara ya mwisho nimekutana naye kwenye harusi ya mtoto wa Mwinyi, ndio mara ya mwisho nimekutana naye, na nilimsalimia, na katika maongezi akaniambia huyu ni dada yangu na nimekuja hapa. Asalamu alaykum. Nakuja kakaangu, nakuja kakaangu. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho kuonana naye. Baada hapo sijaonana naye kwa sababu unajua tena pilika ya mjini hapa.
Na alikuwa kwenye hali gani kipindi hicho?
Nipe hapa. Nayo lakini nipe. Samahani jamani, samahani. Mheshimiwa. Inshallah, inshallah. Jamani ni waziri huyu Zanzibar, nafikiri wengi wanamfahamu, okay? Ndio hivyo mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye tumepoteza mtu muhimu. Tumepoteza kifaa.
Kitu gani kama alama anakuachia Dr. Cheni?
Alama ni kazi ambayo nimefanya naye. Kazi ambayo nimefanya naye muda mrefu na ilifanya vizuri, na kiukweli kabisa tuna vitu vipo vya kujifunza kupitia yeye. Vipo.
Wasanii wa sasa hivi wachukue kitu gani kizuri ambacho alifanya mzee? Manake mpaka anaondoka tukumuona akiandikwa vibaya kwenye magazeti, hatukumuona akizungumziwa vibaya kwenye magazeti, bali tulikuwa tukimuona akisifiwa kwa kazi bora ambazo anazifanya.
Discipline. Mzee na discipline kuanzia kwenye jamii, lakini na discipline kwenye kazi. Kwa ukifanya kazi na mzee Onyango huwezi kujuta. Ukifanya kazi na mzee Onyango hawezi kukuringia. Mithali ameshakukubalia ufanyie kazi yako, ataifanya mpaka mwisho. Yaani atafika kwa wakati na atafanya vile ambavyo unataka wewe. Na sio mtu wa kubadilika badilika. Baadhi ya wasanii wetu wa sasa hivi unaweza kukubaliana naye kiasi hiki cha fedha, sisi maproducer, lakini wakati umefika naye mbele kidogo tayari ameanza kung'ara katika ile story, basi unaweza kujikuta tu anakulingia na anakubadilishia bei. Lakini mzee Onyango vile mlivyokubaliana ndivyo mtakavyoenda naye. Yes.
Hongera sana na pole sana.
Asanteni sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.